Kuna huu uchafu, lakini pia kuna huu uchafu, lakini pia kuna huu uchafu, lakini pia kuna huu uchafu. Wanawake wengi sana wanapitia hii changamoto, wengi sana. Na hii changamoto kwa mwanamke ni kawaida, kwa sababu ni discharge ambazo zinatokea kwenye vagina, lakini si hali ya kawaida. Ukiona unapitia hali hii, yani unatokwa na uchafu kati ya hizi nilizokuonyesha hapa chini, basi tambua kwamba unahitaji msaada mkubwa sana ili kuweza kuondoa changamoto ya hapo baadaye, changamoto ya kuto kubeba ujauzito wakati umempata mwanaume mzuri, umempata mwanaume ambaye mnasikilizana, mnaheshimiana, lakini kitendo cha kuanza kutafuta mtoto ni changamoto. Angalia ile sosi ya mara ya kwanza ambayo ulikuwa unaipitia, yani inamaanisha ule uchafu ambao nimekuonyesha hapa ndio ambao unakufanya wewe mwanamke ushindwe kubeba ujauzito. Angalia chanzo, usitibu tatizo, chanzo kwanza, ili uweze kuconceive, kuweza kubeba ujauzito kwa haraka.